Asalamu alaikum mtazamaji popote ulipo, natumai buheri wa afya. Mimi ni wako Wahida Muhammad ndani ya studio ya New Africa TV, kipindi Mayouth Mtaani, na ndani ya studio yangu leo niko na wageni wangu bomba kabisa, wageni ambao wamekuja kutoka mbali ili kuwapatia show ambayo itakuwa ina manufaa. Nikianzia kwa ndugu yangu hapa, jitambulishe kiasi.
Kwa majina kamili naitwa Otieno Patrick. Mi ni Mkenya na natumai utaenjoy kipindi chetu.
Okay, wewe ni wa wapi yani? Umesoma nini? Yaani tuelezee tukujue vizuri yani.
Mimi ni natoka Nairobi, pande za South B, Mkenya, yes.
Kenya.
Nasomea hapa shule inaitwa Sudan International University. Nilisomea Tourism and Hospitality na alhamdulillah nimemaliza. Yeah, so saizi ni mahustle hustle tu mtaani.
Una expect jikazi kazi hapa na pale.
Yeah.
Kakangu pale mwisho, jitambulishe.
Ndiyo, kwa jina kamili naitwa Marua Matano Muhammad, kwa ufupi kipendo ataniita Marua. Sehemu ninayotoka mimi Mkenya kijinsia, natokea sehemu za Kwale kule wakaita 001.
001 Kwale.
Ndiyo, Kwale.
Nakufahamu kabisa,
Huko ndo nimetoka. Niko katika masomo hapa Sudani, katika chuo wanakiita International University of Africa. Niko tahasus ya sheria na natumai ya kwamba wasikilizaji mtafurahika sana kwa mada yetu ya leo ambayo kwamba mtangazaji punde si punde ataweka angani.
Punde si punde ni saa hizi basi. Leo mada yangu ya leo ni matarajio, expectations yani. Yaani kama sisi vijana kawaida kuna tunawekewaga matarajio fulani na jamii na wazazi, sisi wenyewe kinafsi. Sasa tunakuja kujua kwamba leo, je, haya matarajio tunajiwekea sisi wenyewe, je, ni bunifu? Je, yani yanaingia akilini ama ni matarajio ambayo ni tunawekea tu basi manake tunataka kujidai kama sisi ni mujitahida, yani wenye kufanya bidii. Sasa katika swali langu la kwanza kabisa, matarajio.
Ndiyo.
Ukisikia neno matarajio yani ni kitu gani hizo? Yani ni matarajio ya kushiba, matarajio gani exactly ukisikia neno expectations?
Ya kwangu matarajio ni zile expectations zenye wewe yani ama unajiekea yani zile vitu unataka kuachieve. Yani tuseme kimaisha, kikazi ama socially.
Socially.
Yeah.
Wale mwanabarua unaongezea.
Ndiyo, katika matarajio ambayo kwamba tunayaona, mimi naona matarajio kutafsiri kwangu, naweza sema ni hamu juu ya kitu fulani. Kuwa na ile hamu ya hamu na ghamu wenyewe wakaita Waswahili, kwa sababu tukitukize Kiswahili, kuwa na hamu ya kuwa mtu fulani ama kufanya kitu fulani. Kama vile mtoto akikua pale yuko shule ya chekechea, anaambiwa ungependa kuwa nani katika maisha. Mtoto anafunzwa kutoka yuko wapi chekechea kule, mimi nataka kuwa daktari. Mwingine atasema mimi nataka kuwa mwalimu. Yale matarajio na hamu
Mimi nataka kuwa mwana ilamu, mwana nionekane kwa TV.
Yeah.
ndio ile kufanya nini, yani ndio yale tunaita matarajio, yani kuwa na hamu juu ya kitu fulani ama jambo fulani. Mimi nikikua nataka kuwa tabibu, nidunge watu sindano.
Ulikuwa unataka kuwa nani ukiwa mkubwa wewe?
Mimi nilitaka kuwa mwanasheria mimi.
Ulikuwa unataka kuwa mwana
Na nashukuru ninafanya sheria.
Je, Bwana Patrick?
Kwangu nilikuwa nataka kuwa, sijui kuita pilot kwa Kiswahili,
Kwa Kiswahili.
Anaita
Rubani,
mtanisamee,
rubani.
rubani.
rubani, rubani.
Ndio,
Mimi nilikuwa nataka kuwa mwanahabari tena shangingi mwenyewe aliyebobea, lakini naona ni kama nafikia huko, mnaonaje? Nitafikia ama sitofikia?
Utafikia, tunaaminia.
Inshallah. Sasa kwa leo yani tutaanza katika mada moja ya kwanza ni kwamba je, haya matarajio ambayo tunajiwekea, yani tunawekewa ni gani ambayo ni yana msingi, yanaingia akilini. Sasa katika hii point ya masuala ya society, jamii.
ndio,
Jamii huwa inaekea aghlab times yani inaekea ni vijana matarajio fulani. Kama ni wewe kwa mfano tuchukulia anwani ya umri.
ndio,
Umri, ukifikia umri huu unatakana umefikia hivi na hivi. Sasa bwana Patrick, yani kwa swala la umri na expectation ambayo jamii inaekeaga watu, unaweza kusema kitu gani kuhusu hicho?
Kuhusu umri naweza sema kuwa ni sisi yani kama vijana yani kuna expectations zenye tunawekewa ambazo yani mimi kivyangu naona si mbaya, kwa sababu yani It depends with you, yani kibinafsi. Yani wewe mwenyewe utajiwekea expectations zako, then at some age, venye umesema, kwa umri fulani, society pia watakuwekea expectations, but then hizi vitu zote zinafaa kuanza na wewe mwenyewe, yeah?
Atakuwekea.
Cause yani as much as yani society wanatarajia kitu fulani, wewe mwenyewe lazima ujitahidi, yani uwekee expectations zako na uziachieve kwanza. After that, yani society wataona tu wenyewe, huu mtu kuna expectations fulani, kuna mahali fulani amefika, ijapo hajafika tu yani ile mahali sisi wenyewe tunatarajia, lakini yuko kwa ile yeah.
Kwa hiyo njia kuelekea huko. Na je, Bwana Marua, masuala ya umri.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Masuala ya umri yani, si unajua tena ni katika hizi enzi zetu ukifikia umri fulani unatakana uact kama mtu mzima.
Ah, najua kabisa yani. Eh. Kama na mume yani kweli.
Ada yamekufikia haya mabado yani.
Mimi ananifikia sana na ni kawaida yani, kwa sababu hapa kipindi chetu naona tunaongelea kuhusu vijana. Najua kijana ama mtoto ni mtu huwa hajajitambua. Kwa hivyo ili yeye kujitambua lazima aekewe matarajio. Kweli mwanangu umekua, lakini dunia inakuwa hivi na hivi na hivi. Ukiwa uko na umri wa miaka 6 unafaa utambue hili na hili na hili. Ukiwa uko umri hii inafanya ufanye hivi hivi na hivi. Wakati mwingine inakuwa vibaya, lakini wakati mwingine inampata ile mtu hamu ya kufanya kitu. Wakati mwingine matarajio mengine yanakuwa vibaya. Nitakupatia mfano kule nyumbani. Unakuta mtu ameambiwa yani ile chekechea ni wale watu wa miaka 2, 3.
Kweli.
Sasa mtu ambaye kwamba ana miaka kama 8, 8 hivi, akiambiwa nenda shuleni usome, anasema mimi siwezi soma na mayai. Wale watoto wadogo wale wanawaita kina nani?
Madogo.
Mayai.
Mayai.
Wanaelewa eh?
Mayai.
Mayai eh? Kwa sababu si unajua mayai ni kitu kidogo hivi.
Madogo bado.
Sasa wale watoto wa chekechea si unajua ni vitoto vidogo vidogo vile. Sasa mtu kama yani ame ile ule yani mujtamaa ama wale watu wa mtaani na yani venye tunaenda ile society yetu, kwa Kiingereza wakaita mujtamaa wetu, unavyotuelekeza na unavyotarajia kwetu tuwe, basi wakati mwingine haya matarajio yanampotosha mtu kwa sababu mtu hajajielewa. Ana miaka 10 bado ni mtoto, lakini hawezi anza chekechea na ule mtoto wa miaka 3 kwa sababu ameambiwa chekechea ni ya mayai, watoto wadogo.
Kweli kabisa. Maanake mayai.
Yaani anajiona tayari yuko mkubwa na mwishowe anaangamia, hasome afanye lolote.
Kuhusu hiyo point yako ni kwamba pia kuna wasichana wengine wakisha balehe yani ukiambiwa rejea basi madrasa ukasome, mtu anakataa anasema madrasa yani ukishakuwa mkubwa madrasa yani nashangaa kwa nini hii inaathiri sana wasichana mwanzo wakikuwa wakubwa wanakataa kwenda madrasa na hiyo ni jambo ambalo nitakana liangalie kwa undani yani umri haujalishi kama wewe ni mkubwa ni mdogo, ilmu ni ya kila mtu.
Mm, ndio hapo, ndio hapo,
Sawa. Sasa katika hii nukta ya pili, nukta moto katika mujtama wetu yani swala la ndoa.
ndio. Mm.
Ndoa pia ina matarajio mengi sana.
Eh.
Naona Bwana Patrick hapa unatabasamu, tuelezee yani swala la ndoa na matarajio ya ndoa kwako unaonaje yani, ama umesikia matarajio gani ambayo ushaambiwa na babako labda familia na vijana, utakana utafute hivi na hivi na hivi, ndoa hiyo hivi na hivi na hivi, unaonaje hili jambo?
Eh.
Katika ndoa siwezi sema mengi kwa sababu mimi mwenyewe sijaoa, sina mchumba.
Haujaoa, hauna mchumba, lakini mbeleni utapata mchumba na una matarajio.
Mbeleni nitapata mchumba, so nitasema vile umesema kuwa yani nimeelezwa na my parents and yani zile expectation, what we expect kulingana na swala la
Na ndoa.
ya ndoa. So kitu ya kwanza ndoa, I think kitu muhimu kabisa kwa ndoa ni responsibility. Lazima mtu mwenyewe yani ukuwe responsible, unaweza chunga familia, unaweza kuwa na mke, unaweza yani unaweza provide.
Sasa hii unajiongelea kuhusu mwanamume ili anatakana awe nao kabla hajatarajia bibi.
Yes.
Aha.
Ndio.
So lazima ukuwe mtu responsible. Yeah.
Uwe na kipato labda ama
Kipato lazima, huwezi ingia kwa ndoa hivi mkono tupu, itakujaje? Utaprovidea aje familia yako kama hauna? Lazima yani, so kitu ya kwanza lazima uangalie venye unaweza kuwa na kipato, ndio ufikirie mambo ya kuoa.
Umesema jambo zuri kwamba wewe hujaoa lakini unatarajia kuoa. Yaani unajua wewe ni shabab, wewe ni kijana na unajua vijana wenzako. Labda swala gani ambalo vijana wengi huwa wanaliangalia kabla ya kuoa labda? Ama katika mke unatarajia katika mke masuala fulani hivi ya mke awe vipi? Yaani tuelezee ili tukuje kuelewa, labda tutakuja kuigiza hayo matakwa yenu labda.
Matakwa ina depend na mtu mwenyewe.
Aha, yako ni gani yako?
Yangu kivyangu naweza sema ni tabia ya mwanamke, na si tabia tu ile yani unaweza kuwa na ile tabia ya mwanamke tu yani anakuonyesha tu yani physically, but then inside yani. So ni kitu ngumu, lakini lazima ukuwe na time na huo mtu, umjue vizuri, akujue vizuri, na I think itakuwa poa yani.
Aha.
Yeah.
Bwana Marua pale kando sijakusahau.
Ndiyo bwana, najua hujanisahau. Ndio maana umefika.
Nikuulize, nifika kwako yani.
Eh.
Unaona ni katika matarajio yako ya kuoa ama kuolewa, unadhania ni umri gani ambao yani society imewekea wanawake ama wanaume, ukifikia umri kama haujaolewa ama haujaoa, yani wewe uko na shida fulani?
Mm. Ili swala la umri kweli kuwekewa, sioni kama pale hawa watu wetu wametokea, mujtama wetu, umma wetu umetokea hii.
Uje kusikia udhani.
Sidhani, isipokuwa kuna pale mtu huwa anaambiwa ukishasoma, ukishamaliza kusoma, umepata kazi yako, unaweza oa. Na sana ukiangalia mtu ambao kwamba hususan sisi wa Kenya ama wale watu ambao kwamba wanatoka kule uswahilini kule, ni mtu anaenda shule na miaka kama 7 hivi mitano. Kwa hivyo akimaliza kama ni chuo atasoma mpaka degree yake, lazima atakuwa kama na miaka
Na mitatu hivi.
25 hivi. Miaka 23 ni kidogo sana anamaliza na huo umri. Kwa hivyo kitu cha kawaida ni kwamba mtu akisoma, akishamaliza amepata kazi yake ambayo kwamba inamuingizia kipato chake cha kila siku, mtu huyu anaambiwa anaweza kufanya nini? Anaweza kufanya kuoa yani, kwa sababu wenyewe wana msemo wao wanasema mtoto hawezi kulia mtoto mwenzake. Anaelewa? Ukiwa wewe na bado babako anakununulia nguo, kupatia unga. Sasa leo tumekuletea mtoto mwenzako hapa ambao kwamba naye anahitaji kitu kile kile. Ndio maana unaambiwa kwanza soma mwanangu, ukishamaliza kusoma, tafuta kibarua chako kazi kazi, hakikisha unaweka shilingi zako 2-3 kwa mwezi. Ukishajua ya kwamba hapa nikimleta yule binti fulani hawezi teseka, hapo basi unaweza kule.
Mwenzako.
Kwa hivyo inategemea na juhudi za mtu mwenyewe amefikia wapi. Unapata mtu miko miaka 30 lakini hajafikiria kuhusu ndoa. Kwa sababu gani? Ndoa kwanza huwa inakuja wakati akili yako imetulia, wakati sasa umeanza kuitamani na kuienzi ile ndoa, na pale ndio huwa sana mtu hana la kufanya, kama ni kazi amepata. Lakini kama mwenyewe sasa unafundishwa huko hapa Sudani wanateseka, hiyo juni 50 unaitafuta hapa ndio hiyo, alafu utatafuta mtu kweli wakati mwenyewe haikutoshi.
Afu utafuta bibi itakuwa ni shida.
Kwa hakika huwezi. Kwa hivyo ni jambo ambalo natarajia.
Lakini sitakuacha Bwana Marua, yaani pia wewe mbona ni kidogo, ni mdogo bado, na inshallah labda mbeleni utakuja kutafuta bibi.
Ndiyo.
Sasa katika bibi, yani una matarajio gani?
Mm.
What do you expect kwa bibi yako awe nacho, ama ukishamuoa akufanyie ni mambo gani?
Mm. Mimi kama ndio.
Kidogo Bwana Marua, najua una mengi ya kuongea, lakini mtazamaji, kaa usibanduke.
Eh.
Tukirejea ndani ya studio zetu, Bwana Marua anatuambia kipi gani ambacho anakitaka katika bibi yake. Kaa nasi usiende mahali, hapa ni New Africa TV, Mayouth Mtaani.
Tena mtazamaji, katika kipindi chetu cha Mayouth Mtaani ni Niwe Radhi, na kama unataka kuchangia katika mada hii yetu ya leo, kuna namba hapo chini zinapita katika runinga yako. Na kabla sijachukua muda mrefu, nilikuwa na Bwana Marua hapa ambaye nilikuwa namuuliza kwamba je, ukitaka kuchukua chombo ama ukitaka kuchukua bibi nyumbani, yani unavyoita mayouth mtaani, yani unataka matarajio gani katika bibi yako akufanyie labda ama awe aje?
Ndio. Eh. Swali zuri kabisa kwa wale wanawake mnaosikiliza, wale ambao kwamba watataka kuolewa na mimi ama yule nitakayemuoa, kitu cha kwanza, mwanamume yoyote yule akitaka kuoa, kitu cha kwanza anaangalia ni urembo, uzuri wa mtu. Na uzuri kila mmoja atauelezea kivyake. Kuna mwingine atasema mbali na tabia, yani siongee uzuri wa nini, yaongea ule urembo ule, ukimwangalia mwanamke sura, macho, nywele, mwili na mambo mengi. Vijana kama mnanisikia sitaviongea, mnavijua vizuri, lakini mwenyewe kila mtu atakwambia mimi nataka msichana amekonda konda kidogo. Mwenyewe atakwambia nataka mwanamke ambaye kwamba ana macho makubwa, mwanamke ambaye kwamba ana nyusi nyingi. Mwingine atakwambia nataka yule mwanamke ambaye kwamba ana meno meupe. Ukiongea naye hivi mwenyewe nasikia raha, nasikia raha.
Nasikia
Ama vitu ambavyo kwamba mimi naangalia kwanza, natarajia ni hiyo kwanza uzuri, alafu pili, ukioa ni mtu ambaye kwamba sasa umekuwa mtu mzima, na tofauti ya kuoa na kutoa ni kwamba kuna vitu huwa huvipati sana. Ukioa mtu sana unakidhi nini zile haja zako za kihisia kwa njia ambayo kwamba ni ya kisheria, njia ambayo kwamba imekubalika.
ni halali.
Hilo ndio jambo asasi kwa mimi yani, kwa sababu kama ni kupika, mimi mwenyewe najua kupika, najua kufua, najua kunyosha nguo zangu, najua kila kitu. Hata nikizaa mtoto sahihi, najua kumwogesha, kumfanya kila kitu. Kwa hivyo kwanza kabisa, ili mwanamke anieke vizuri mimi kwa ndoa nihisi raha, kwanza ni awe ananifurahisha kidogo kihisia zangu, ananifanya najihisi niko juu.
Okay. Uko juu.
Nikiwa nyumbani kwangu pale najua kweli nimeleta bibi pale na nusu. Ndio yale mengine yanafuata, unaangalia mtoto, unaangalia nani. Yale ni mambo ya kawaida ya kifamilia ambayo kwamba mama hujua kwamba wewe ndio mlezi wa familia, kwa sababu baba sana huwa hana wakati, lakini mama hata kidini, mambo ya malezi, kuangalia bwanako vizuri, uangalie watoto wako ni majukumu yake.
Ni ya mama, ni ya wanawake.
Kwa hivyo mimi nikikwambia sijui uje unipikie nini, nitakuwa nakukumbusha majukumu yako ambayo kwamba si vizuri, si vizuri.
Hapo Bwana Marua umeongea ni maneno matamu sana kwamba katika maoni yako kwamba mwanamke majukumu yako, majukumu yetu tukiolewa ni kumwangalia mume, kumpikia, kumwoshea.
Eh,
Yaani mimi naamini kwamba mwanamke yani kweli hata Mtume alisema kwamba mwanamke kumwoa si ili akuje majukumu, si kuja kupikia na kufanyia mambo mengine. Hayo ni kuonyesha mapenzi kwa mume wako, lakini si ati maanake ni majukumu yake yani.
ndio.
Sijui kama tumeelewana yani hapo.
Mm.
Ni ile kuonyesha mapenzi.
La, mimi najua wanawake sana katika hii mada wao wanajitetea sana, lakini asli hata kimila sisi wa Afrika yani, sitataja Tanzania, Kenya wala Rwanda wala wapi, kiafrika yani, na ndio iko hivyo.
Si kuitetea ni hivyo.
Kazi za nyumbani ni za nani? Ni za mwanamke. Mimi huwa nahisi uchungu na kuumia sana ukimwona baba ametoka amekwenda tafuta unga wake, ameleta nyama yake, alafu baba yule yule aingie yeye jikoni ampikie bibi nyama na ugali, wakati yeye ameenda ametoka kule, eh?
Uchungu gani? Bwana anamuonesha bibi yake mapenzi, hiyo ni ishara ya mapenzi Bwana Marua.
Lakini kweli, lakini wenyewe anasema kweli, bwana wazungu anasema tit for tat is a fair game, mnanifanyia tunafanyiana. Hiyo ndio mapenzi yanakuwa mazuri. Lakini mapenzi gani jamani? Mimi nitoke, nimechoka na vumbi la Sudani, nimerudi nyumbani, nimepata unga kilo yangu moja na nyama yangu nusu. Mimi niingie, mbona wewe usiingie ukanipikia ukasema baba Aisha, basi karibia mezani hapa, umetafuta unga vizuri, umenitayarisha. Sasa mimi nami nitajihisi yani kweli napendwa, yani kama vile nilikuwa naishi na mamangu. Ama wanaje dada?
Bwana. Mimi
Swala ngumu, swala
Eh?
nakuelewa.
ngumu.
Nakuelewa, lakini yani point yangu ni kwamba yani mwanamke najua unatarajia upikiwe, lakini si ati maana yake ni majukumu ya mwanamke.
Eh. Ndio,
Ni ile hali ya kuonyesha mapenzi kwa bwanako.
ndio. Aha.
Anyway, wanawake pia sisi tumewekewa matarajio mengi katika ndoa ambayo kwamba yani mengi yanajulikana. Kama mimi yani sitasema umri wangu, maanake yani ni umri wangu.
Eh.
Lakini naona kama ni kuna ukifikia umri fulani watu wanaanza kuuliza, hey, Wahida, yani ndoa lini? Yani zile yale maswali yanaanza kuja kuja.
Mm.
Mimi nitakwambia ni msichana kama uko nyumbani yani Soma, tafuta kazi yako. Kama mtu wa heri akikuja, yani hakuna umri ati mimi ni mdogo, mimi ni mkubwa. Kama mtu amekuja akona heri kwako, umeshamwangalia tabia yake iko nzuri, yani hakuna haja ya kujiweka nyumbani mpaka uzeeke, la. Hakuna umri, lakini pia hakuna udogo wala ukubwa. Mtu usome, tafuta kazi yako, akikuja sawa, asipokuja inshallah atakuja. Katika pointi ya pili, masuala ya kazi.
Mhm. Ndiyo.
Sisi kama
Lakini hebu kidogo kwanza, dada Wahida, nikukate kauli yako.
aha.
Umesema mwanamke asome, sijui atafute kazi. Mimi naona haya maneno ndo yanapotosha wanawake, alafu wanawake katika huo uwanja ndio tunaita kule kumea pembe kule, kwa sababu sasa mwanamke yeye, shida ya wanawake ndoa hazikai. Kwa sababu gani? Yeye akiwa na kazi huwa hamuoni mwanamume mwenye thamani, kwa sababu kama ni unga anajua kujitafutia, hii kitu anakitafuta ni kimoja tu.
Sasa hiyo
Na ndio maana tunaona wale watu ambao kwamba wako hafifu kiimani, wao hata anachukua zile nini, kuna ile kama ulifanya agriculture artificial insemination ile, mtu anatafuta ile manii anajidunga, anapata watoto, ama ana adapt mtoto, anaenda hospitali, si unasikia watoto anaibuaibwa, anachukua mtoto anafanya mtoto wa, kwa sababu hiyo.
Basi. Sisikia. Bwana Patrick, po unakubaliana na maoni kwamba mwanamke akipata kazi anasahau, anamea pembe anavyosema Bwana Marua?
Kidogo naweza sema nakubaliana naye, lakini kivyangu siwezi kubaliana naye. 'Cause hiyo ni kama umetumia mwanamke as a chombo ya. Which I think ni katika mambo ya ndoa haihusu mtu mmoja, inahusu nyinyi wote wawili. So mke anaweza kuwa maybe ako na kazi yake anafanya, yani kumaanisha yeye akifanya, we huwezi pika. Kwani yeye akienda kazi hachoki? Lazima akirudi nyumbani yeye apike. Wote mnafanya, mbona we usiingie jikoni upike? Ha?
Swala zuri hilo.
Anyway, yeah, so mimi kivyangu
Lakini hiyo kama labda mnafanya kazi, lakini wanawake wengi kule nyumbani ilikuwa hivi, yani
Mnafanya kazi nyote wawili.
so yani
ni kidogo, asilimia ya wanaume wanafanya kazi na asilimia ya wanawake, asilimia ya wanawake ni kidogo bana, tusidanganyane.
Ni ukweli, ni ukweli.
Lakini hayo yanabadilika.
Sasa mimi naongea mfano wa yule mwanamke ambao kwamba sasa yeye hafanyi chochote, amekaa tu nyumbani.
Sasa okay, kuwa mwanaume mzuri, I think yani for your wife to love you and appreciate, aku appreciate, lazima wewe pia umfanyie kitu, umsurprise yani.
Ndio.
Hapo sawa kabisa bwana Patrick, leo unaongea kwa wanawake wengi wanakusikia, yani tunakubaliana na wewe 100% tunakubaliana na wewe yani.
Eh,
Ukitaka ni ukitarajia mtu akupende, mwanamke akupende pia wewe, mwanamume toa penzi, utaka bibi yako akupikie vizuri.
eh.
Yani yeye kama hafanyi kazi, kazi yake tu ni kukaa hapo kufanya kazi za nyumbani. Mimi kivyangu naweza kukwambia ukweli, si ati kitu ingine, but mimi kivyangu siwezi hata acha nini nguo zangu bibi yangu anioshe.
Mm. Wewe huwezi.
Kweli siwezi,
Utarajii hivyo, yani si lazima akipenda.
si lazima. Akipenda anaweza osha.
Yaani naona kama mada kidogo imeenda katika masuala ya ndoa tena vijana, unajua vijana wakiongea mambo ya ndoa mambo hayaishi. Sasa katika point yetu matarajio katika masuala ya kazi.
Ndio,
Umekuwa mkubwa sasa hivi, kijana mkubwa, lazima uingie mashinani, uingie kiwanjani utafute pesa. Nyinyi hamjai kusikia yule kama kuna vile unasikia uzito katika mabega, yani umekuwa mtu mzima sasa hivi ukatafute hela. Ama hujajisikia Mr.
ndio hiyo.
Patrick?
Nimejisikia natafuta kweli. Kweli yani, kuna umri fulani kama miaka 18 vile tulivyosema awali, yani society inatuwekea expectations, families wanatuwekea expectations, lakini wewe mwenyewe as a person uko na expectations gani? So yani katika yani ukifika umri fulani kama 18 ama 20 na kuendelea, at that age unafaa kuanza kujitafutia we mwenyewe, cause kuna vitu zingine kama tuseme sidiria, viatu, mavazi ya ndani na nini, huwezi expect yani your parents kubaia vitu kama hizo, unacheki.
Mavazi ya ndani yani. Ukutafutia.
Lazima we mwenyewe ujitume, uanze kujitafutia mwenyewe. Lakini muhimu ni nini? Yani kuna umri ile sasa, yani umefika, umemaliza shule,
Umri kama gani labda hivi? Yaani ukiambiwa Patrick sasa tafuta peke yako, hauhisi kama una ikiwa mzigo? Umri kama gani ambao unahisi yani
I think kuanzia umri wa 16 sawa.
16?
Yeah.
Ama 18 hapo.
16, 18 sawa.
Mm.
Je, bwana
Yani ile unajitafutia things like basic needs yani.
basic stuff.
Yeah.
Bwana Marua, tukiangalia swala la kazi na masuala hayo, ni mwanasheria, si ndio?
Mm. Ndio, ndio.
Hapa sasa unasoma sasa hivi, baada ya kusoma unatarajia upate kazi ya maana, kazi ya kipato. Familia nyumbani inangojea Bwana Marua yani awe wakili mwenye kupata. Ili swala kama hili ambalo huwa ndio katika akili ya vijana wengi, familia, unalichukuliaje?
Ndio hivyo yani, wenyewe wanasema baada ya kusoma ni kupata kitu yani. Na elimu kweli utamu wake baada ya pale ni kuona matunda yake. Na matunda ya elimu hata ukiwa wewe unajua sana lakini huna kitu. Hata tumekuwa katika umma ambao kwamba kama huna kitu hata heshima hupati.
Kweli kabisa.
Yaani kama ndugu yangu hapa amesomea mambo ya utalii, akiwa pale nyumbani lakini hana pesa. Hata kumwendea yule mtu ambaye kwamba amemaliza kidato cha nne kumwambia ndugu yangu basi unajua kusoma ni muhimu. Atakwambia mwenyewe unateseka alafu unaambia kusoma ni muhimu. Kwa hivyo mimi naona haya matarajio ni sawa, mtu akisoma ang'ang'ane, yale malengo yake yatimie, maana wakati mwingine hususan mazingira ndio haya yanafunza mtu, si mtu anafunza mwenzake.
Mazingira.
Kwa sababu wewe ukiwa umesoma, umeonekana kweli umesoma, ukuwa mwanahabari, umesomea wanahabari. Na baada ya pale umekuwa mwanahabari, unanielewa, italeta picha nzuri na utakuwa kielelezo chema katika nini nani ule umma wetu ule. Lakini sasa kama umesoma wanahabari alafu umetoka hapa unaenda shamba kulima nini nini, hata mtu ukimwambia kuna mambo na media, mambo na wanahabari, hata kusikiliza. Kwa hivyo mimi nasema ni sawa watu wawe na matumaini, wakiwa na malengo yao ya kwamba akimaliza atafute kazi nini, haya matumaini yako, isipokuwa tu ajue njia mbili, kuna kupata na kuna kufanya nini, kukosa.
Kosa.
Na wewe ambao kwamba unasikiliza sasa, ambao kwamba unaweza sema sijui mtu amesoma na hapati kazi nini nini, ujue pia riziki anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo ni ile tu, kila mmoja na wakati wake. Mtu atateseka, lakini siku yake itafika, na ikifika ndio hapo atakuwa na raha mpaka ile jino la magego, yale meno ya magego Disemba yale yataonekana.
Itafika. Ndugu Magigi. Itaonekana.
Kama ni mwili amekonda konda, utamwona mashavu yanaanza kuja kuja, furaha ndio hiyo, anavaa visa vizuri vizuri, shati nzuri nzuri,
Ndio bwana, unaenda kinyozi vizuri, yani unakaa safi kabisa.
nywele zinakuwa nyeusi vizuri, unakuwa safi kabisa.
Tumeongea sana kuhusu mambo ya matarajio yani katika field tofauti yani, lakini ama yani hizi matarajio yako na madhara, yani iko na impact katika watu.
Ndio.
Kuna wengine kama mtu amejiwekea umri fulani, nitakayo nimepata kazi hivi na hivi na hivi, isipotimia, wengine mtu anaingia katika wizi wa mabano, ile unaibia watu, ama kama ni wanawake wengine, mtu bado umekuwa mkubwa huna kazi, inakuwa mtu unapata watu wazima, unafanya ukahaba.
Mm.
Ama madhara ambayo anakuja na masuala ya kuwekewa ni kujiwekea ama kuwekewa expectations yani fulani, either ya kipesa, unachukuliaje ama umeshashuhudia ama una madhara gani umeyaona katika mujtama wetu yani, bwana?
Ndio. Ndiyo, madhara yako mengi sana ya kwamba unatarajia yani kitu kiwe alafu kisiwe yani. Kuna watu kitu kimoja kabisa wao wana katika yale matumaini yani wanakosa matumaini, amba kwamba nilisoma kitabu chengine tulichokisoma katika shule ya upili kule, kuna mwandishi mmoja pale alisema kuna ugonjwa mkubwa kama ugonjwa wa kukosa matumaini. Mtu kitu chochote ambacho kwamba anacho azma kufanya, kitu cha kwanza awe na nini?
Matumaini.
Matumaini. Bwana Patrick hapa mzungu atasema yani kuwa demoralized yani na kuwa ya dismissed yani.
Yeah.
Unanielewa? Huo ndio ugonjwa mkubwa kabisa, kwa sababu ukikosa matumaini huwezi enda mbele.
Kweli kabisa.
Ukikosa matumaini huwezi enda mbele. Kama hujafanya vizuri katika kidato cha nne, ukasema hapa mimi nimepata C ama cha ondoa, kwa hivyo siwezi enda kule mbele. Wakati unaweza anza na nini, certificate ama ukaanza na diploma.
Diploma.
Lakini ukisema mi basi nimeanguka, sijafaulu vizuri na cha hapa, si ndio basi maisha yako yameisha bwana. Lakini mtu ambaye kwamba ana matumaini, yeye atasema ala, hapa Ndio kuanza hapa, ndio safari imeanza. Yaani yeye wakati amefeli ndio kwake anasema hapa ndio mimi nafanya nini,
Ndio anaanza safari.
Yaani si rahisi yani kujipatia hiyo
naanza safari sasa.
Motisha.
motisha kwamba hapa ndo nimeanzia, si rahisi.
Kwa hivyo hapo ndo katika matumaini tu ndio yeye kuisha na amekufa yani. Huo ndio ugonjwa mkubwa hayo. Ukitarajia kitu kisiwe, unaweza kosa matumaini. Ukikosa matumaini ndio umekwisha. Chengine labda ambacho kwamba si rahisi vile ndio haya ugonjwa haya. Mtu anajitia yani stress, mawazo mengi, halafu mwishowe akaishilia kuvuta kama sigara, bangi, kunywa pombe ili kujaribu kusahau majukumu yake.
Kweli kabisa.
Unanielewa? Mtu anajaribu kusahau majukumu yake kwa kudhuru nini? Afya yake. Unanipata eh?
Nakupata.
Kama vile mtu anataka, mimi nilikuwa nataka kuwa nani kuwa nani, ama nimeenda kikosi nikakosa. Kwa hivyo ile kule kufikiria kwa kila siku, ye hatafuti suluhisho. Anasema acha nikunywe pombe, ili yani akilewa wakati mwingi awe anasahau, na hivyo anajaribia maisha yake, anajaribia afya yake, na pia anaua nani?
Nasahau.
Huu umma wetu anauua, mujtama, yani jamii anaiua, kwa sababu jamii ni wewe na mimi. Wewe ukipotea hakuna nini, kuna jamii.
Bwana Patrick, labda kama unaweza kaongezea katika point zake ama uko na story fulani ya kutuambia kuhusu jambo hili la madhara yake ya.
Madhara yake, I think ukiachieve zile expectations zako, kitu ya kwanza I think ina build up image.
Okay.
It brings any good image to the society.
Sasa hii ni uzuri wa kuwekewa expectations yani. Si madhara bali ni uzuri wake.
Si madhara, uzuri wake.
Vizuri.
Yani itakupatia good image back to the society. Yani itachange vile watu walikuwa na kuona kwa familia yako ama kwa community yako, itachange. Kama watu walikuwa na kuona as if yani we ni mtu huwezi make na umemake, then inapatia wase wengine pia wadogo wako na hao wengine wenye wako nyuma yako, inawapatia motisha kweli, huu mtu kuna uwezo, kuna uwezekano. Nacheki. Then kuna expectations zingine pia zinaua morals, naweza sema. Kama unaweza pata most of the time ni penye nilikuwa naambia huyu parental pressure. Unaweza pata parents wako wamekuwekea expectations zingine zenye huwezi achieve, yani you feel pressured, yeah, kufikia hizo malengo zenye wamekuwekea. Like for example, kwa society size unapata vijana wengi sana wanataka kuingia kwenye in arts, kufanya music, kufanya acting and all that stuff.
Mambo ya TV na kila kitu.
Yeah, but
Katika hiyo point hiyo ningependa ushikilie hiyo point Bwana Patrick, lakini lazima tunywe maji kidogo. Tukirejea tunakuuliza mtazamaji, yani fikra yako ni gani? Je, toa maoni yako, kuna namba ambazo zitapitia katika runinga yako. Kuwa huru, tuambie, je, wewe una expect gani katika show hizi ama katika mada hii? Usibanduke, kaa karibu na sisi baada ya dakika. Aha, karibu tena mtazamaji katika show yetu ya Mayouth Mtaani. Hapa ni Studio katika studios ya New Africa TV. Kabla leo nilikuwa nimeuliza marafiki zangu kwamba yani vitu gani washai kuambiwa na watu kuhusu expectations. Wengine wakakuwa ni wacheshi sana, wakaniambia kwamba hizi ni stori zao. Waliniambia kwamba Wahida, nikwambia twende out, alafu uje na marafiki zako, usi expect kwamba nitalipia bili. Ukikuja mimi na wewe out, marafiki zako bili ni kwao. Mwingine akaniambia kwamba Wahida, nikwambia ukifika katika restaurant nipigie simu ama ni text. Aliniambia ukifika restaurant ni text. Ukinipigia simu Wahida, utapiga simu mpaka utaelewa kwamba nilikwambia ukifika ni text. Usi expect nishike simu yako.
Text, yeah.
Yaani hao ni watu ambao ni hii ni ya Salim, hii ni ya Hudhaifa. Aliniambia hizi text ambazo zinanichekesha sana. Kwa bwana Patrick, ulikuwa unaniambia kwamba kuhusu matarajio uzuri katika kusoma.
Yes.
Malizia mada yako.
Yeah, vile nilivyokuwa nasema, nilikuwa naongelelea parental pressure. Yaani unapata zile expectations zenye maparo wamekuwekea na zile we mwenyewe umejiwekea zinatofautiana. Yani wewe uko hivi, paro wako ako hivi. Unacheki. So hiyo ina kidogo inabagua, sababu unapata inaweza kupoteza cause usipofuata kenye wanakwambia kutakuwa na shida, na usipofuata yenye ni ukifuata yenye unataka wewe mwenyewe, yani kidogo hakutakuwa na uelewano. So hapo ndo unapata hizi pressure inaanza kuingia, watu wanaanza ku smoke, kunywa pombe, wanawake na nini na nini na nini. So I think yani kitu muhimu ni kuwa yani saa zingine tunafaa sisi yani tunafaa kuwa open, tujifungue, tukae na wazazi wetu chini, tujue yani ni nini tunataka, wako na nini, yani tupate advice ya wajue ni nini sisi wenyewe vijana tunataka na hao wenyewe wana expect nini kutoka kwetu. Yani si mbaya kufuata ile yani passion yako, but then at the same time unafaa ku abide na zile expectations za maparo, cause you never know, maybe unaweza kuwa successful in future ama ibounce, then uta fall back to nini. Yeah, so I think hizo ndio vitu zinaleta zile madhara sasa, cause once umepoteza hiyo njia, kama una backup plan, then ndo hivyo.
Nakuelewa. Kweli kabisa. Yaani kama ningependa kuongelea kuhusu pia ni niko na marafiki wengi na ambao nimeweza kuona ni madhara hizi expect, yani kuweka matarajio katika maisha yako.
Yeah.
Nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa na karibu sana.
Ndio,
Alikuwa amekuja anataka kusoma, lakini yani alikuwa hafaulu kama vile alivyokuwa anatarajia, akienda shuleni hashiki. Yani ilikuja ilimdhuru sana yani kiakili, akakuwa alipotea kabisa, akapata kikundi ambayo ilimpoteza, baadaye akarejea nyumbani. So ni matarajio ambayo mtu unajiwekea ama unawekewa, mengine ni ya kufanya ufanye bidii zaidi.
Yeah.
Wewe jijue nafsi yako ikoaje, kama unaweza ni fanya bidii yako. Utakapofikia alhamdulillah, hujafikia fanya bidii zaidi. Yaani hapa si mashindano katika maisha, hakuna mashindano. Kila mtu ako na muda wake amewekewa muhasasa.
ndio,
Je, hapa sasa aha.
Kidogo I think kuongezea what you've said, I think ni poa, cause yani tuseme for example huyo beshtako mwenye alirudi, I think sisi yani tukirejelea tu sisi wenyewe wenye tuko hapa Sudan, yani ukiangalia hatuna, we don't have our families here, so huwezi niambia ati you expect them to make for you decisions here. Yani we mwenyewe unafaa kujipanga mwenyewe, yeah? Because uko mbali sana na nyumbani, na ukishafika hapa uko kivyako, maparo wako wako na kuna wadogo wako, kuna vitu mingi sana wanashughulikia huko,
kweli kabisa.
Kweli.
yeah? So hapa yani wewe uko as a parent, unajiparent wewe mwenyewe, na wewe ndio ule sasa mtoto unafaa kujilea, unafaa kujishughulikia na kila kitu, unaona. So I think yani kitu kizuri yani tunafaa kushughulikia ni kuwa yani you have to know yani we mwenyewe yani ujijue we ni nani, unatoka wapi na what do you need in life.
Yeah, I think so. With that itakusaidia sana kuzuia such kind of problems.
Bwana Marua, una cha kuongeza na kuona ume agree sana katika hii mada.
Mm. Ni kweli, ni kweli. Unajua ukiwa mbali na wazazi, wakati mwingine mazingira yanakufunza.
Kweli?
Alafu mimi huwa naona mtu akifika chuo, huyu mtu si mtoto mdogo tena.
Kweli?
Yeah.
Wewe mwenyewe ni hakimu wa nafsi yake. Na basi kama huyu mtu ameshindwa kuihimili shida na kufanya nini, lakini naona mimi wakati mwingine pia nalaumu wazazi.
Kiaje?
Unajua mzazi wakati mwingine unamfundisha yule mtoto wako ajue majukumu yake. Unaona kama mzazi, labda kama kuna mzazi ananisikiliza wakati huu, hebu wakati mwingine jaribu kumfunza mwanao kuwa ni mtu ambaye kwamba anaweza jitegemea na mtu ambaye kwamba anajipangia ratiba. Ukiwa pale nyumbani, sikuwa mtoto mpangie ratiba, ukiamka shika ufagio ufagie. Baada ya hapo ingia bafu usugue meno uoge. Nini mara nenda uoge. Hii naona humfunzi mtoto, mtoto unamharibu. Mimi huwa naona mtoto anafundishwa yani ajue kujiendesha mwenyewe yani. Hapo naona ndio namfundisha mtoto. Hata akienda mazingira gani, atajua kweli nilivyokuwa nyumbani haya maneno nilikuwa nikiyafanya. Hata wakati mwingine unampatia kama anaenda shule, sikuwa unampelekea shilingi 100 100, hii 100 nakupatia wiki la. Patie huyu mwezi anaweza tumia pesa fulani, unampatia. Akifika kule akizimaliza katikati yake humpatii pesa. Pia unafundisha kujibudget. Yaani mambo mengi mzazi anafaa amfundishe mwanawe, si kumfundisha kula na kumshika tu kwa bidii usitoke nyumbani kama venye wanawake wanafanya. Wanawake wengine sana haribika chuo.
Katika wengi
Kwa sababu gani?
nyumbani alikuwa amefungiwa, amekuja hapa amekuwa huru.
Amefungiwa sana. Kwa hivyo wakati mwingine unapaswa kumwonyesha mtoto kwamba yuko huru. Unaelewa? Hata ukimwacha uhuru kama anaweza toka, akasema labda baba naenda kwa rafiki yangu, wewe ukuwe na ile nini nia nzuri kwake ya kwamba anaenda kwa rafiki yake kweli.
Mtarajia kwamba ni amekuwa mtu mzima atafanya jambo la busara.
Eh? Lakini sasa kama unamshikashika akija huku sasa shule ni hii, mara hana somo, mara hana nini. Ah, kumbe watu wana uhuru. Ndio basi amefundishwa mazingira yanafundisha. Kwa hivyo kabla hajafundishwa na ulimwengu, hebu anza kwanza kumfundisha wewe ya kwamba kuna kushikwa, yani ukosefu wa uhuru kidogo, na kuna nyakati zingine unakuwa huru.
Mfundishe.
Je, wakati utakuwa huru, basi ndio muda kwamba ufanye ule uovu wako ulikuwa unataka kuufanya, ama ukiwa huru ndio utumie ule wakati wako uko huru kufanya mambo ya kukujenga na kujenga na familia yako na jamii yako kwa ujumla.
Kweli kabisa. Tumeongelea kuhusu watu kando, marafiki. Ningependa tuingie ndani kidogo.
Ndiyo.
Bwana Patrick, labda ushawahi kuwekea mtu matarajio fulani na akakubwaga yani kabisa, nilikuwa natarajia labda Wahida atakuja hapa akutengenezee chai viazi karai, lakini umefika hakuna. Yaani ushawahi kubwagwa na mtu ukamwekea mtu tarajio lakini baadaye akuja kushangaza kabisa?
Kweli imefanyika, lakini ni mambo ya maisha hayo.
Ilikuwaje?
Okay, siwezi sema cause yani ikikuja kwa mambo na friends na expectations zenye tunawekeana kama marafiki, mimi kivyangu naweza sema kweli yani zile expectation na expect kutoka kwa mabeshte zangu ni tofauti sana na expectations zake. Labda wewe unaweza ona kuna vitu fulani una beshte yako anafaa kukufanyia zenye mimi sioni, lakini kivyangu yani I think kitu muhimu cha muhimu kabisa yani what I expect from my friends ni ile kuwa loyal.
Awe mwaminifu yani, awe mtu wako.
Yeah, awe mwaminifu yani, ule mtu unaweza mwaminia kabisa yani.
Mm.
'Cause kitu moja ni ile yani kuwa mwaminifu na mmoja mnaweza peana support, of which yani kama niko naweza kusupport ukiwa kwa shida, obviously utanisupport.
Kweli?
Yeah. So hiyo ni muhimu sana. Isipokuwa yani tunakuwa na marafiki wengi yani wanakuwaga bandia.
Okay.
Yani I think that's the yani ile madhara nimeface yani.
Amekuwa bandia, amekuja nyuma mgongo akudunga kabisa yani.
Yeah, yani yeah, that's it. But
Aje Mwana Maura, umetendwa aje? Ulikuja ukamwaminia mtu ukatarajia kufanyia jambo bomba, lakini baadaye akuja na akubwaga kitu ama mtu.
Hayo kwa kweli Narejelea pale pale kwa sababu sisi tunaongea kuhusu vijana, nitarusha akili kule kwa vijana. Mimi hapa kwa televisheni siwezi ambia watu chenye kimenifika, lakini naweza kuwapatia watu picha ya kwamba kitu fulani kinaweza wafika kama vijana. Mimi naona kijana wakati wote ni mtu ambaye kwamba anahitaji marafiki, ni mtu ambaye kwamba anahitaji wazazi sako kwa bako, na anahitaji jamii kama vile yani anavyohitaji nani, mwili wake unavyohitajiana yani, anaelewa, kama vile kichwa na mguu.
Nakuelewa?
Ukigongwa kichwa, mguu nao unahisi kweli hapa, si unaweza gongwa kichwa lakini uone huwezi tembea, umetulia. Nikakupiga kidole ukawa sasa huwezi tembea tena, unasimama ama unakaa.
Kweli.
Yaani kuona nini? Yale mawasiliano baina yetu.
Mawasiliano.
Na kijana ni mtu ambaye kwamba wakati wote anahitaji kusaidiwa na jamii yake, wazazi wake, marafiki zake, kwa sababu ni mtu hajajua. Kama mimi tuseme kama sisi yani, kabla ukuje chuo ulijua maisha chuo yako vipi? Hukujua, si ndio Patrick?
Hakujua, hakuna mtu
Nani alikueleza kuhusu chuo yani?
Lakini wengine tunajua kidogo yani. Una expect, unatarajia kwamba
Ndio, sasa
yeah.
university ni hivi na hivi na hivi.
hiyo hiyo kutarajia ni kwamba ulipata mtu akakwambia kule kuko vile, ndio kwa oh, kuko vile, ndio na wewe ukasema natarajia nikifika kule na mimi nitakuwa hivi na vile na vile. Lakini kwanza ulipata mtu akakufanya nini? Akakwambia hujawahi kaa tukafikiria kweli Sudani inaweza kuwa hivi. Ulipata mtu akakwambia huko basi ukienda Khartoum huko kuna jua. Ukija hapo utajua kuna jua lakini hujui ni jua la vipi. Ukija hapa ndio lile jua nalijua kwamba hili ndio jua la hapa kumbe.
Sawa bwana Marua, sawa basi nasaha ya mwisho kwa watazamaji yani unaweza kuambia kitu gani kuhusu wao wenyewe, matarajio yao, wapatie neno la kuwashika.
Ndio. Ndiyo vijana wenzangu, mimi nawaambia ya kwamba katika maisha yako kwanza usiishi bila matarajio. Tarajia tena utarajie sana, kwa sababu hii ndio njia mwafaka ya kukufikisha katika ufanisi. Huwezi faulu, huwezi kuwa mtu bora, huwezi kuwa mtu wa kutajika pasi kuwa na matumaini.
Mwanasheria.
Matumaini ndio yatakutia wewe shime na nguvu na hamu na ghamu ya kufikia katika nini malengo yako.
Mwanasheria ameshaongea bwana Patrick.
Kwa hivyo wakati huo fanya hivyo bwana.
Bwana mwanasheria, yani ukimpatia fursa anaongea bwana Patrick, maneno ya busara kwa wenye kuangalia mayouth, ongea nao.
Mimi kidogo naweza sema kama parting shot ni kuwa na expectations, they are very important, but usijiekee ile kitu yani expectation yenye huwezi achieve. Kuwa na zile expectation yani ni kama long term na short term. Achieve zile short term zako, then ukiona umeridhika nazo, endea zile muhimu.
Hiyo imekuwa show yetu ya leo na expect next time ni kuone. Hope umeenjoy show ya leo sana kabisa. Nili expect show iwe ya nguvu na tumefikia hapo. Karibu tena next time. Naitwa Hida Muhammad ndani ya studio ya New Africa TV. Hapa ni Mayouth Mtaani. See you.